Karibu ndugu mtazamaji, jina langu ni Emmanuel Isaya Mzinaki. Karibu katika mada yetu ya siku ya leo inayoitwa maadili ya Mkristo. Awali ya yote taenda kutafsiri maana ya neno maadili kwa ujumla, kwa sababu neno maadili ni dhana pana sana. Tunaposema ni dhana pana, tunamaanisha kwamba neno maadili limeweza kuwa na maana nyingi. Kila mtu mahali kwa mahali wanayo namna ambayo wao wanatafsiri maadili. Hivyo mimi nitaenda kutafsiri maana ya neno maadili kwa mitazamo mikuu mitatu. Mtazamo wa kwanza, maana ya maadili kulingana na falsafa. Mtazamo wa pili, nitaenda kutafsiri maana ya maadili kulingana na jamii. Maana ya tatu, nitaenda kutafsiri maana ya maadili kulingana na Biblia. Tukisema neno maadili kulingana na mtazamo wa kifalsafa, tunasema kwamba neno maadili ni tawi la falsafa linalojishughulisha zaidi na utambuzi wa mema au mabaya. Mfano, katika jamii au katika sehemu fulani, hata ya watu wasio jamii moja, labda wamekutana, wanapigana, mtu mmoja anampiga mwenzake. Wapo watu katika akili zao wanafikiria kupigana sio kitu kizuri, au wanaweza kujiuliza, je, kupigana kwa watu waliokosana ni jambo jema au sio jambo jema? Kwa maswali yote yanayojihusisha juu ya hili jema, lipi baya, lipi jema, kifalsafa tunasema hili ni tawi la maadili au tawi la aksiolojia. Lakini pia kwa mtazamo wa kijamii, jamii inatafsiri maana ya neno maadili kama ni jumla ya mambo yote au ni vile vitu ambavyo sio vyema, ni vyema au sio vyema katika jamii. Na hapo yamegawanyika, kuna maadili mema na maadili mabaya. Yale yaliyo mema yanaitwa maadili mema na yale yasiyo mema yanaitwa maadili mabaya. Mfano, nasema huyu kijana ana maadili mazuri, ina maana huyu kijana ana mambo yanayopendeza, yaliyo mazuri, yanayokubalika na jamii. Lakini pia Biblia, kibibilia inatafsiri vipi neno maadili? Neno maadili tunasema ni jumla ya mambo yote yanayompendeza Mungu. Hayo tunaita ni maadili. Hivyo basi, maadili ya Mkristo tunasema kwamba ni jumla ya mambo yote yale yanayompendeza Bwana Yesu Kristo. Sasa ukisoma katika Injili zote nne, nikimaanisha kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na kitabu cha Yohana, zote hizi zinaeleza vyema kwa habari ya mafundisho ya Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake katika miaka 2000 iliyopita. Na katika hayo yote Kristo alikuwa anawalea na alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kuweza kukua katika maadili yanayompendeza Mungu, yani maadili matakatifu au maadili yake. Hivyo tunayaita kwamba hayo ni maadili ya Mkristo. Ina maana maadili ya Mkristo ni jumla mambo yote yanayompendeza Yesu Kristo. Yako mambo mengi sana, na leo nitaenda kukushirikisha mambo jumla 8. Jambo la kwanza kabisa, neno maadili ambayo Mkristo anapaswa kuwa nayo, kitu cha kwanza ni kutenda mema ili watu wamtukuze Mungu. Kutenda mema ili watu wamtukuze Mungu. Mkristo anapaswa kufanya jambo lililo zuri kwa mtu mwingine ili watu wakiona waseme hakika huyu mtu ni mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtu huyu. Mfano, mtu anayejali watu wengine, anasaidia watu katika shida zao.
Kwenye msiba, mfano msiba umetokea, Mkristo anatakiwa afike pale na ajumuike na wenzake katika ule msiba. Watu wanapopata madhara mbalimbali, Mkristo anatakiwa aoneshe, sio aoneshe, ni tabia yake afanye wema. Ili nini? Ili watu wamtukuze Mungu. Hiyo namba moja. Namba mbili, usimchukie ndugu yako wala usimwonee hasira. Mkristo haupaswi kumchukia ndugu yako hata kama amekukosea, kwa sababu haya ni maagizo ya Yesu Kristo. Ukisoma katika Injili ya Mathayo katika ile sura ya 5, Yesu Kristo anasema kwamba ukimchukia ndugu yako basi umeshakwisha kumuua. Kwa hiyo Mkristo hapaswi kumchukia ndugu yake. Jambo la tatu, upaswi kuzini wala kutoa talaka, au tunaweza tukasema upaswi kuwa na tamaa ya zinaa. Mathayo 5 mstari wa 28. Mkristo hapaswi kuwa na tamaa ya zinaa kwa mtu asiye mke wake au mume wake, haipaswi. Kwa maana Kristo anasema kwamba katika Mathayo 5:28, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo lazima ujiepushe na mazingira yote yale yaliyo hatarishi yanaweza kusababisha wewe kuweza kumtamani mwanamke wa watu au mwanamke yeyote. Kama unawaka tamaa, oa. Kama hujaolewa, omba Mungu uolewe, lakini usiwe na tamaa ya zinaa na mtu mwingine wala usizini. Jambo la tano, upendo hata kwa aliye adui yako. Unajua, kwa asili kabisa sisi binadamu hatupaswi kuwa na uadui miongoni mwetu, kwa sababu sisi adui yetu ni shetani. Shetani anaingia ndani ya mtu, anamfanya mtu anakuwa mbaya, anasababisha unamchukia. Hivyo hapa Kristo katika ile Mathayo 5:20, Mathayo 5:44 anasema muoneshe upendo, mpende adui yako, mpende adui yako. Hiyo namba 5. Namba 6, usifanye wema kusudi utazamwe na watu. Usichanganye namba moja. Namba moja nasema kutenda mema ili watu wamtukuze Mungu. Namba 6 nasema usifanye wema kusudi utazamwe na watu. Mfano kwenye kutoa sadaka, mpo kanisani, labda ni kipindi cha kutoa sadaka, mtu anatoa pesa yake mfukoni, anasababisha watu waione ile pesa, yaani anaitoa, anaifanya, anaizungusha kabisa hivi pesa, anaenda kumtolea Mungu. Unajionyesha ili watu wakuone kwamba wewe umetoa pesa nyingi zaidi. Mkristo hapaswi kufanya hivyo. Kitu cha pili, katika maombi unaomba ili watu wakuone, haitokusaidia kitu. Hayo si maadili ya Mkristo. Kristo hajasema hivyo. Kristo amezuia hicho kabisa. Kitu kingine, katika ibada, unafanya ibada ili uonekane, hautopata thawabu mbele za Mungu. Mkristo lazima ufiche ibada yako. Haina haja watu wakuone kama wewe ni mtu wa kufanya ibada, unajitangaza mimi nafanya ibada sana. Mbele za Mungu hautahesabiwa haki. Kwa hiyo Mkristo haupaswi kufanya wema kusudi utazamwe na watu. Fanya wema ili watu wamtukuze Mungu. Wao wameona, wewe hajaona, wewe umefanya. Namba 7 inasema kusamehe. Tatizo au ni ile hali ya binadamu kukoseana ipo kwa watu wengi sana, na hii ndivyo binadamu tulivyo baada ya anguko. Nikisema baada ya anguko namaanisha baada ya mwanadamu kumtenda Mungu dhambi na kupoteza utukufu wa Mungu. Mwanadamu moyo wake akitendewa makosa kusamehe ni mgumu sana.
Lakini kwa Mkristo ni lazima uweze kusamehe, kwa sababu ukisamehe naye Mungu anakusamehe wewe makosa yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kuweza kusameheana sisi kwa sisi. Wewe na mtu mwingine, patana naye. Kusamehe kunatengeneza amani, kunatengeneza furaha, kunatengeneza maisha mapya. Kusameheana ni jambo la muhimu sana. Lakini kitu cha mwisho kabisa, msihukumu. Usihukumu. Hii ni katika ile Mathayo 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba usihukumu msije ukahukumiwa, kwa maana kwa hukumu ile hukumuyo utahukumiwa. Umeona mtu ana hatia, unaanza kumsema vibaya kwa watu, huyu ni mdhambi, huyu ni mbaya. Mungu naye hatakuhukumu. Usimhukumu mtu. Hitimisho, Mkristo baada ya kuipokea hii neema iliyokuu ya kumpokea Bwana Yesu Kristo katika maisha yako, Yesu Kristo katika Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20 anasema, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Atakaye amini na kubatizwa ataokoka. Baada ya wewe kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, baada ya wewe kuwa Mkristo, wafanye nao watu wengine wawe watu wa Kristo, wawe wanafunzi wa Yesu. Amina. Asante sana kwa kutazama video hii na Mungu akubariki sana. Bye.